Vumbini, Vumbini,
Fumbini.
Fumbini.
Mm.
Habari ya wewe?
Nzuri.
Kwani marriage iko na shida gani? Kwani ndoa iko na shida gani?
Haina shida.
Kuna shida gani? Ni nini mnatafuta kwa ndoa? Eh?
Haina shida.
Sisemi magonjwa.
Mm.
Ni nini mnatafuta kwa ndoa? Umenielewa?
Sijakuelewa.
Hujanielewa. Muondolee microphone. Simama hapa hivi. Ni nini mnatafuta kwa ndoa na haipatikani?
Mm.
Niambie tu.
Nimeleta hapa. Pengine nikwambie basi alafu utanielewa.
Yes, sasa niambie.
Nilitolewa uterus juzi, nilikuwa mjamzito alafu mtoto akatoka. Hiyo ndio nimeleta.
Na si ndio hiyo nimekuuliza.
Ni vile umefurahi.
Ni vile nimeiframe au kuielewa. Nimeiongea kimafumbo. Sasa kwa hivyo alikwambia hutapata tena mtoto. Utapata.
Asante.
Tunarudisha hiyo uterus.
Asante.
Nimemuuliza aje ni nini marriage ina shida gani na ni nini wanatafuta kwa ndoa? Kwa sababu alikuwa na mtoto akafa alafu akatolewa uterus. Maanisha bado wanaaminia Mungu kupata mtoto lakini kizazi kilitolewa. Unasikia? Sasa mimi nakuombea sasa hivi.
Sawa.
Walifanya operation. Mpaka uko na alama ya operation.
Hata sijapona. Nilifanywa last month.
Lazima hata sasa hivi hujapona.
Bado niko na stitches.
Uko na stitches. Sasa mimi nakuombea hiyo operation itapotea, itabakia kidogo tu na hizo stitches ndio zitakuwa zinaonekana.
Sawa.
Alafu ukiona Mungu ameifuta sahihi, uterus yako imerudi.
Asante.
Unajua hamna imani yenu hamna. Sasa hivi unasikia maumivu.
Bado nasikia.
Unasikia maumivu. Unaweza kuinama.
Naweza
Nini hauwezi ukafanya?
kubeba mtungi, vitu vizito.
Na hata kufanya press up.
Siwezi.
Hauwezi kufanya press up. Kuruka ruka.
Sijajaribu.
Hebu jaribu kidogo. Kidogo tu. Sio. Unasikiaje?
Nasikia maumivu.
Unasikia maumivu. Tumponye kwa jina la Yesu ama mnaamini? Kweli? Hakuna Tomaso hapa. Nyote kinapita. Ekelea mkono mahali ufanye operation. Inua mkono mmoja juu. Sema Bwana Yesu, asante kwa uponyaji.
Bwana Yesu, asante kwa uponyaji.
Asante kwa utakaso.
Asante kwa utakaso.
Kwa maana katika store yako
Kwa maana katika store yako
iko na uterus ya mwanadamu.
iko na uterus ya mwanadamu.
Ile uliniumba nayo imetolewa, lakini nataka spare iliyo nzuri zaidi ya ile ya kwanza, isiyo na magonjwa, isiyo na matatizo.
Ile uliniumba nayo imetolewa. Lakini nataka spare iliyo nzuri zaidi kuliko ile ya kwanza, isiyo na magonjwa, isiyo na matatizo.
Hata Naamani ulimgeuza ukampatia mwili wa nyama ulio kama mtoto.
Hata Naaman ulimgeuza ukampatia mwili wa nyama ulio kama mtoto.
Nami na mimi ukanitendee.
Na mimi naamini utanitendea.
Na hiyo operation uifute kwa jina la Yesu.
Na hiyo operation ifute kwa jina la Yesu.
Shika mahali operation iko. Father, you are the only healer. You deserve all the glory. I speak the breath of life to my sister. May you heal her pain and that operation ukaifute hiyo uterus ukamrudishie kuanzia sasa. It is beyond human understanding. Thank you, Holy Spirit. The breath of life. The breath of life. Okay, usingizi. Pelekwe theater ya kiroho. Nafuta hiyo alama in the name of Jesus. Naenda kwa store ya Mungu kwa imani. Narudisha hiyo uterus. Itengenezeke mpya. Narudisha hiyo uterus. Mahali walikata na ishikanisha. Nafuta hiyo operation. In the name of Jesus. Pumzi ya Mungu ipuliziwe kwake. Baba, nimempeleka theater na nimemdunga sindano.
Ya ganzi. Anapotengenezwa tumbo lake asisikie uchungu. Semeni amen. Mwache tu. Endelea kushika tu hivyo. Tunamngojea. Akiamka mtu yoyote yule mwenye imani hata asiye na imani, ataenda atakuonyesha mahali operation alifanywa iko ama hakuna. Afu akuja hapa apige press hapo arukeruke, aseme ainuliwe Bwana wa mabwana. Uju. Afu na wewe ungojee, hata kama unataka kumea meno mengine atamea sasa hivi. Hata wewe atakumea mpaka useme amen ndio. Na umefikisha 32. Hata kuongezewa 35. Hakuna kitu Mungu hawezi akafanya. Naweka hii ndio ucreate imani yako. Ndio wakati hata nikiomba ama nikitamka jambo tu, Yesu atakutendea. Si mimi naponya. There is God in heaven. Hallelujah. Basi inaanza na hiyo miujiza uone, ufungukiwe na macho. Ndio sasa ukisema nabomoa mijengo mibaya, maana huu ni mjengo. Sasa mtoto wa kwanza afariki alafu ung'olewe kizazi, kumaanisha mtaishi bila watoto. That means it's not the will of God. Nakumbuka nikiombea kuna msichana alifanyiwa operation mara 4 akatolewa kizazi. Alikuwa amekaa nyuma tukiwa kule chini, ile uwanja mwingine ya kitambo. Akaa nyuma, nikasema kuna watu wanarudishiwa vizazi. Na akarudishiwa. Daktari akaenda akauliza, na hii kitu tuling'oa nani ameirudisha? Sasa hata wewe nimekurudishia in Jesus name. Simama sasa. Simama uangalie maumivu, ufanye kile uko hauwezi kufanya. Alafu uende ukaangalie hiyo operation iko ama hakuna. Maana itabakia kidogo tu, kidogo tu sana, itakuwa imebakia. Angalia maumivu yako sasa, tafuta. Tafuta. Iko? Eh? Hakuna maumivu? Hakuna maumivu?
Hakuna.
Na umesema haijapona.
Bado hata bado niko na stitches hazijaisha.
Na ukoko hauwezi kufinya hivyo. Hebu finya, piga, hata piga vizuri kabisa. Hakuna kitu. Piga press. Tusikwende. Kama yule mtu wa South Africa anafanyaga hivyo. Si mnamjuaga? Tena anajua kabisa, weka ngumi, asante. Asante, twende. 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 You mean haumi? Haumi kabisa. Inua mikono yako juu. Ni mwabudu nani Bwana? Ni mwabudu nani mimi kama sio wewe? Ni mwabudu nani mimi kama sio wewe? Hakuna mwingine wa kuabudu ila Jehova. Father, we thank you. Umefanya operation na haijapona, si ndio? Haijapona. Na sasa tumeomba, uchungu hakuna, hausikii chochote kile. Hebu kimbia mbio mpaka pale afu urudi. Kimbia kama vile uko skuli, ni high school ama ni primary. Mbio. Uko unaweza kufanya hivyo? Kwa hawezi kufanya hivyo. Eh? Uko hawezi kufanya hivyo.
Bado manake iko na mwezi mmoja.
Uko na mwezi mmoja tangu ufanye operation. Na leo sasa hivi unakimbia, unapiga press up na usikii uchungu hata ukigonga. Sasa nataka uende na mtu yoyote uangalie ile operation kama imefutika. Maana nimekwambia ukiona imefutika kizazi chako kimerudi. Mtu yoyote tu, hata kama ni mgeni. Maana tukienda na mwenyeji tutasema wameenda wakapangana pangana. Hata kama ni mgeni njoo. Mtu yoyote anasema njoo mama, asante. Mama ni mgeni huyu. Mara ya kwanza, mara ya pili kukuombea. Mara ya pili. Endeni na huyu mama muonyeshe mahali ulifanywa operation, alete ushuhuda.
Haleluya. Alete ushuhuda. Alafu wewe ambaye unaangalia hiyo, wewe tayari. Sijui ni nini kilikatika kwa kichwa chako ama kwa tumbo yako ama kwa mguu yako. Hiyo tutafuta kwa jina la Yesu. Nothing is impossible with God. Umeelewa? Hakuna kitu Mungu hawezi kufanya. Ni sisi wenyewe tu hatujaamua na tukamlimit Mungu. Na kuja sister yangu. Wewe unaangalia mwenzako na hakuna mtu uko unaangalia. Kuja. Kuna mpatie microphone mama yetu atuambie.
Haleluya, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Beatrice Riziki Ngua, nimeokoka.
Songe.
Yesu ni Bwana.
Amina.
Mungu wetu ni mwaminifu, tena ni wa imani. Hakuna kitu chochote. Operation yake ilikuwa ni iko L.
Ilipokuwa L.
L ilienda hivi, alipasuliwa hivi na huku juu.
Aha. Aha.
Sasa alikuwa na uzi hapa juu, lakini hakuna kitu.
Aha. Uzi umepotea.
Umepotea, hakuna.
Uzi umepotea.
Hakuna kitu chochote. Hakuna kitu chochote. Alafu hapa kuna kama kakitu tu.
Kimebakia.
Kamejifuta hapa kona.
Huko alama hakuna.
Hakuna kabisa, tumbo lake liko sawa.
Hebu mpatie atuambie. Tuambie.
Hivyo alivyoelezea kweli ni hivyo.
Hata wewe unashangaa.
Hata kuna yule ambaye alinirifaa nije hapa ako pale.
Wapi? Wewe ulirifaa uje hapa. Referral uko wapi? Referral uko wapi?
Huyo hapo.
Yule alimrifaa. Ni wewe? Wewe ndio referral?
Alinipata huko maternity ndo akaniambia nije hapa.
Oh, alikupata maternity. Njoo, njoo referral, asante. Mungu akubariki kwa kurifaa watu. So unaona vile ametendewa na wewe pia Mungu atakutendea. Ulimpata maternity? Mpatie microphone atushuhudie.
Bwana asifiwe. Namshukuru Mungu kwa huu wakati kwa ajili ya dada yetu. Alikuja ni last month, ule mwezi wa saba, tarehe 25.
Uko maternity. Alikuja mwezi wa 7 wa 8 tarehe 27.
Sasa huo wa nane. Sasa nilimpata amefanyiwa hiyo operation usiku, asubuhi sasa nikamhudumia nikiwa hapo.
Aka tum.
Sasa katika hali ya mahojiano akasema mimi hata sikupata mtoto, mtoto wangu nimekosa mtoto, nimebaki tu mimi. Lakini hiyo ya kuwa alikuwa hana kizazi sikujua saa hiyo, nilijua baadaye. Na
Ulikuja jua baadaye kwamba kizazi kishatolewa.
sasa mimi nilimuadvise tu nikamwambia we shukuru Mungu, nilimfanyia ile huduma nilimfanyia, alafu nikamwambia shukuru Mungu sababu we mwenyewe uko hai. Mungu bado anakuhitaji na anakuwazia mema. Kwa hivyo yoyote utakayofanya saa hii usikubali kuvunjwa moyo. Jua saa hii Mungu ana mambo mema bado atatenda. Maisha hayajaishia hapo. Kwa hivyo wewe amini tu Mungu na Mungu atakusaidia. Saa hii ukitoka nenda nyumbani, lakini tuko na kanisa mahali fulani, ndo nikamwelekeza hapo. Unaweza ukiona umepona ukuje na Mungu atakuhudumia ukiwa hapo ndani. Ndo nafikiri leo amekuja.
Kwa hivyo leo ni mara yako ya kwanza. Na leo ndio operation imefutika. Kizazi kimerudi dada. Kisikia. Na kama huamini, enda upime scan. Enda mwambie daktari akupime scan. Angalie kitu, ama wewe hata usiende kupima pima gani. Wewe kaa sahi aende upate mtoto. Ni mambo mengine. Pima tupime gani? Tupoteze pesa bure. Na kuna skani nyingine ambayo itatusaidia tujue kwamba tuko na kizazi. Unasemaje pastor? Si ni kweli? Sema amina chini. Yeah. Sasa mama, mambo yamekuwa sawa. Yesu amekutendea. Mama, umeona kabisa.
Nimeona.
We.
Nimeona kwa macho yangu.
Yaani hata wewe umeona kwa macho yako.
Nimeona kwa macho yangu mpaka nikashika. Nimemwambia tu anitolee hii skati na niangalie vizuri, na nimehakikisha.
Si kwamba wewe ni kipofu.
Mi naona.
Unaona vizuri.
Mi naona hakuna shida.
Jamani. Mama, Utamwambia nini Mungu? Mpatie atusaidie, tuambie atamwambia nini Mungu?
Zangu ni shukurani kwa Mwenyezi Mungu, na ninaamini vile nimekanyaga mahali hapa bado nitapata mtoto.
Bado utapata mtoto. Unaamini?
Naamini.
Sasa hitaji lako, kama Mungu anatenda hili, si hitaji lako lishughulikiwe?
Kabisa.
Umenisikia?
Nashukuru.
Umeshukuru. Hitaji lako limeshughulikiwa sasa. Sasa hivi vile tunaongea, hitaji lako limeshughulikiwa.
Amen. Amen. Asante.
Umesikia? Lile limekuleta limeshashughulikiwa.
Amen.
Mungu amekuonya uone hiyo, ndio waamini hata hii yangu ni ndogo sana.
Amen.
Haihitaji maombi, ni maneno tu, limeshughulikiwa.
Nashukuru.
Umeleta mtoto huyu akatendekewa. Si wewe utendekewe. Huyu ajua aliponywa kifua, koko ni moyo. Moyo ulikoko sijui una nini, mafuta. Moyo wake uko na mafuta, mishipa ikawa inaziba. Na tukaomba tu Bwana akasafisha hiyo mifupa, mishipa. Na Mungu akamsaidia. Kwa nini Mungu anafanya vitu beyond human understanding? Yani incredible things, outstanding. Vitu ambavyo kwa macho ya mwanadamu havionekani. Ni kwa sababu anataka kukuonyesha kwamba ukiwa tayari na umaanishe kile utakuwa unafanya kwake, atakuwa anakufanyia mambo ya ajabu. Sasa maamuzi ni yako. Hichi ni kipawa Mungu ametupatia tu. Tuone matendo haya. Nakumbuka mhubiri mmoja aliniambia, Prophet Joshua Ingna wa Nigeria, champion, Royal Champion. Aliniambia, akanitabiria, akasema Mungu anaenda kufanya vitu hata wewe utakuwa unasikia. Tulikuwa Nairobi KCC. Hata wewe utakuwa unaona unashangaa kwa macho yako. Na akasema na kutakuwa na prophetic grace kwako. Tulikuwa kwa mkutano iko 20 ngapi? Sio 2018 vile ama 2019. I think 2019. Akasema Mungu ataenda kufanya vitu ambavyo utakuwa unashangaa wewe mwenyewe binafsi, vile vitakuwa vinafanyika na unashangaa. Sasa niambie, operation kufutika hivi, tumeng'ang'ana. Si tumeongea tu Mungu futa operation. Only what? Siuamini kile nitasema kiwe kimetendeka kwako. Uliziwa pumzi hata kwa mume wako. Mahali alipo. Jesus. So, kile kilikufuata, kile ambacho umeamini ya Mungu. Wewe si uliponywa kwa unaumwaga na kichwa.
Kichwa na macho.
Alikuwa anaumwa na kichwa na macho mpaka haoni.
Lakini saa hii ni hili sikio limevimba.
Sikio ndo limefura.
Ni kama ambao limeingia maji.
Ni kama wasikia kama ulienda kuogelea kwa.
Sijui kuogelea mimi.
Sasa maji yametokea wapi? Pone, pone kabisa sikio. Aliyekuponya macho akuponye sikio. Na alete mabadiliko kwa ndoa yako. Nimecancel utawala wa giza. Giza. Nataka mtoto gani?
Niko na mvulana nataka msichana.
Nataka msichana. Semeni baby girl. Atengenezeke hapa. Sio kimiujiza, awakutane na mume wake alafu tengenezeke. Sawa? Kwa sababu hiyo ndio katiba ya mbinguni. In the name of Jesus. Hata kuanzia, wacha kesho, kuanzia leo. Si ulikuwa kwa hujapona? Eh? Uko kwa hujapona? Si uko kwa hujapona? Na sasa hivi umepona?
Ndio.
Sasa wangojea nini? Ama my brother anasema, unajua brother utakuwa mhubiri wewe. Unajua hivyo? Yule brother atakuwa bado sijafika kwako, nitakuja. Usingojee kitu. Wacha kuchelewesha, wacha delay. Unasikia? Tunaondoa delay. Semeni amina. Pumzi ya Mungu ipuliziwe kwako. Enda upate msichana. Mwambie mzee, Bwana amenitendea na anaamini kututendea. Alafu leo neema ya Bwana iwe juu yenu. Simpige makofi mtu wako. Sawa mama. Neema ya Bwana ikufuate. Sawa. Shetani hata kufinyilia. Hii ni haki yako. Nenda upewe mazao ya tumbo lako.